Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wote wa mataifa, siku ya leo ninao ujumbe ambao Yesu wa Nazareti aliponiita na kunituma kazi yake niwaeleze. Leo ninakwenda kuelezea, maana nawapenda sana.
All people of all nations who are watching right now, today I'm going to explain to you a little bit about how Jesus called me and of course a bit of a message that he gave me for all the nations.
Nilikutana na Yesu mwaka 2010 nikiwa katika kazi yangu ya driver guide Serengeti.
I met with Jesus when I was at work as a driver guide in the year of 2010.
Alianza kunitafuta miaka miwili kabla 2010, lakini nilikuwa sijamuelewa.
He started looking for me 2 years before 2010, but I did not understand.
Na ilikuwa ni vigumu sana kumuelewa Yesu mpaka pale alipoamua kunishukia mwenyewe na kusema na mimi.
And it was still difficult to understand Jesus until the time he came down spiritually to talk to me.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama ningekuja kuwa mtumishi, maana sikuwa na ndoto hizo.
Because I never expected to become a servant of God, neither had I ever dreamed of becoming a servant of God.
Lakini nilikuwa nampenda Yesu na nilikuwa nimeokoka.
But I did love Jesus. And I was saved.
Lakini wokovu nilikuwa nimeokoka ni wokovu ambao sikuwa mtakatifu kabisa.
But I was born again, but it wasn't straight born again. I was a bit haphazard, and I wasn't living a life that was holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliniambia nataka ukanitumikie.
He told me, I want you to serve, to do my work, to serve me.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kusema na mimi na kushuka, nilikuwa katika geti la Nabi, Serengeti Nabi.
I remember the first time he spoke to me, I was at Serengeti at the Nabi Gate.
Ilikuwa ni mwaka 2010,
It was in 2010,
mwezi wa 4.
April 2010.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akanambia nataka ukanitumikie,
He told me, I want you to serve me.
wewe ni mtumishi wangu.
You are my servant.
Nikamwambia sawa, mimi ni mtumishi wako, nimekubali.
And I told him, okay, I have agreed, I am your servant.
Lakini mimi nilifikiri kumtumikia ni kwa ajili ya pesa nilizokuwa nikipata nikasapoti huduma mbalimbali.
I thought how the way I would serve him is by using my money to give out to churches and to support churches, but it was not that way.
Lakini baada ya muda akaja tena kusema na mimi,
And after some time, he came again and spoke to me.
akazidi kunielewesha ni namna gani ya kumtumikia.
He continued to explain to me how he wanted me to serve him.
Nikamwambia niwezeshe Baba.
I told him, I'm not able, but I need you to strengthen me to be able to do it.
Nakumbuka mara ya mwisho mwaka 2009
I remember in the year of 2009,
nilikuwa pia katika mbuga hiyo ya Serengeti, sehemu inaitwa Kogatende.
I was still in Serengeti in an area called Kogatende.
Akaniambia, nilisema na wewe pia siku ile kuhusu kunitumikia mimi, je, ulielewa?
He said to me that I spoke to you about serving me, and he asked me if I understood him.
Hapo hapo ilikuwa ni miaka miwili kabla alikuwa akiniandaa, lakini mimi simuelewi.
At that time, it was 2 years before, but I still did not understand him.
Nika review.
But I looked back and I thought back to that time,
Tukaendelea hivyo hivyo.
and we continued like that.
Lakini mdomo wangu ukawa umefungwa.
But my mouth was tight and was closed.
Sikuweza kumwambia mtu yoyote.
I was not able to explain this to anybody.
Katika kanisa nilikuwa nikisali,
In the church where I used to worship,
yule mtumishi alikuwa na Mungu wa kweli.
the servant of God was serving a true God.
Lakini baadaye akaja akamwacha Mungu.
But after some time, he left God.
Lakini Mungu alimwambia habari zangu mimi.
At that time, God had already told him about me.
Yule mchungaji akawa ananichukia,
And that pastor started to hate me.
na kiongozi wake wa huduma yote akawa ananichukia.
And all the leaders of the church started to hate me.
Lakini sikuelewa.
But I did not understand.
Yesu alipokuja kuniita, aliniambia, nilisema na yeye kwa sababu yeye alikuwa ananielewa, ili akusaidie.
When Jesus came to call me, he said to me, I spoke to him because he used to understand me, so that he could help you.
Kwa sababu nilimwambia yuko mtoto hapa
Because I told him, there is my child here who I have prepared for
ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kukusanya watu
to gather people,
kwa ajili ya unyakuo, kuja kuwachukua kwa unyakuo.
to come and take them at the rapture.
Na huyu mtoto
And this child,
nitamtumia kwa ajili ya ulimwengu mzima.
I use him for all nations.
Akamwambia pia,
He said to him as well,
hata wewe huduma niliyoweka ndani yake ni ndogo, ya kwake ni kubwa zaidi.
the service that I put in him is bigger than the one that I put in you. That's what he said to the servant of God.
Kwa hiyo mlee.
So prepare him, teach him.
Badala yake mtumishi huyu aliniua kiroho.
Instead of him teaching me, he killed me spiritually.
Alinipiga kwa maneno.
He offended me with his words.
Niliitwa maneno mabaya kanisani.
I was slandered in church,
Lakini mimi sikuogopa kwa sababu ya kuwa kweli.
but I was not afraid because of the truth.
Na uliinuka wivu wakati huo huo,
And at that time, there was a lot of jealousy upon me.
kwa sababu nilikuwa naombea watu ambao nikiwa kama muumini, yeye alishindwa kuwaponya, wakaponywa kupitia mimi mtoto wake.
Because at the time, I was just a child of God who would sit in the congregation. But when I prayed for people, they would be cured, which was something he, as a servant of God or the leader of the church, was not able to do.
Wakiwepo watu wa serikali ya Tanzania, baadhi yao
And within the congregation, there were leaders of the government of Tanzania, leaders of the government of Tanzania.
of Tanzania, walikuwa wakija wakiniita naenda kuwaombea hotelini kisiri siri.
They used to come and secretly call me to go pray for them when they were at the hotel or in any areas that were private enough for them to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini yote nikashinda.
But all of that, I won.
Hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipokuwa Serengeti akanieleza vizuri, lakini nitaeleza kwa kifupi tu maana ni mengi sana.
When I was in Serengeti, he told me a lot, but I will explain a few because they are actually a lot, which does not give me enough time to explain.
Akaniambia, Bwana Yesu,
He said to me, Jesus said to me, I'm coming back, but I don't have anyone to take with me.
ninarudi sasa, lakini sina watu. Watu wengi wako kwa shetani.
A lot of people are with the devil.
Mwaka 2010
In 2010,
ilikuwa 98% ilikuwa yote kwa shetani.
90% of the church was with Satan.
2% tu katika dunia nzima ndio ilikuwa na Yesu wa kweli.
Only 2% in the world had a true Jesus in the church.
Niliogopa na kushangaa sana.
I was afraid and I was astonished.
Nikijua Wakristo ni wengi wana Yesu,
Well, because I thought a lot of Christians had Jesus.
wengi wameokoka,
I thought a lot were saved.
lakini aliendelea kunifundisha.
But he continued to teach me.
Nikaja kumuelewa, kwa sababu yeye ni mwalimu mzuri sana.
And I understood him. Because he's a very good teacher.
Wala hakuna mwalimu kama yeye katika dunia hii.
And there's no teacher like Jesus in this world.
Kama ni uinjinia, Yesu ni mwalimu.
If it's an engineer, Jesus can teach you.
Kama ni pilot, Yesu ni pilot.
If he's a pilot, he's better than a pilot.
Kama ni daktari, Yesu ni daktari.
If he's a doctor, he's a doctor of all doctors.
Hakuna chochote asichokijua.
There's nothing that he does not know.
Hicho ndicho nachokijua na ninachowaeleza.
That's the thing that I know and that I'm explaining to you.
Nimekaa naye karibu
I have been close to him
mpaka nikamuelewa.
until I've understood him.
Kile alipokuwa akisema,
Everything that he would say to me,
alikuwa ananiacha saa nyingine,
he would leave me sometimes.
anakaa siku tatu, lakini nikiwa kwenye gari
He would stay like 3-4 days. But when I'm in the car,
nashangaa mgeni anatoka mbele, anatoka katika siti ya mbele anaenda nyuma,
abruptly, one of the tourists who would come would leave the passenger seat and go sit behind.
anakuja Yesu anakaa, wala wageni hawamuoni,
And Jesus would come and sit on the passenger seat without anyone knowing or seeing him.
akiendelea kuongea na mimi,
When he would talk to me,
na wala muda huo wageni hawasumbui
neither were my guests or the tourists bothering me at the time.
wala waongei.
Neither would they talk.
Ndicho mshangaa Yesu.
That's what made me astonished or made me question about Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini leo ninayo habari njema ya kukuelezea watu wote wa mataifa.
But today I have good news for all the nations.
Wewe msikilizaji, waeleze na wengine.
You who is listening, tell others as well.
Ndio maana tumetumia lugha mbili,
That's why we've used two languages, Swahili and English,
Kiswahili na Kiingereza, kuweza kuupata ujumbe huu.
so that you can understand what we're saying to you.
Huu ujumbe si wa Hebroni.
This is not something that Hebron is saying to you.
Haya ni maneno ya Yesu.
This is Jesus talking to you.
Niambia nahitaji mwili wako.
He told me I need your body.
Nilipokubali, ameingia ndani yangu.
When I agreed, He dwelled within me.
na sasa anasema na wewe, na yale ninayokuambia uyasikilize.
And now he is saying and speaking to you. And what I'm saying to you today, you need to listen.
Yesu amekasirika sana, na mbinguni wamekasirika sana, kwa sababu watoto wake wanateseka.
Jesus is upset. And everyone in heaven is upset because his children are suffering.
Wanamtafuta Yesu, lakini wanapelekwa kwa Yesu wa uongo.
They're looking for Jesus, but they're being taken to a false Jesus.
Akaniambia
He told to me
sababu kubwa
the biggest reason
aliwaita watumishi,
he called servants of God.
baadhi yao wameenda upande wa shetani.
A few of them have gone to the devil's side.
Baada ya kunyanyuliwa,
After him calling them,
baada ya kufanikiwa,
after them prospering,
wakanyanyuka kiburi.
they became big-headed.
Yesu akawaacha.
Jesus left them.
Sasa wameenda upande wa shetani, shetani anaendelea nao, lakini mwisho wao umefika na jehanamu inawahusu.
And now they're on the devil's side. And the devil is leading them. But the end for them is now. Jehannam is waiting for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ameniambia Yesu,
He told me, Jesus told me,
kanisa limeacha njia yake,
the church has gone astray.
limeacha njia yake kabisa, imebakia sehemu ndogo sana.
It has gone astray. It is a small amount.
Nenda waeleze,
Go and tell them.
waeleze, watakayesikia watapona.
Tell them. Those who hear will be healed.
Wamekuja watumishi siku hizi,
There are many servants today
ni watumishi wa shetani, wanatumia jina la Yesu na watu hawaelewi.
that are serving the devil. They're using Jesus' name, but people don't understand.
Wamekuja kunyang'anya watu mali zao.
They've come to snatch people their property.
Yesu ameniambia hivi, yeye sio mnyang'anyi.
Jesus has told me. He is not a thief.
Alivyokuwepo hapa duniani alikataa mambo ya unyang'anyi.
When he was here on earth, he refused people to be robbed.
Aliingia kanisani akafukuza waliokuwa wakiuza kanisani biashara za kila namna,
He entered the church and he sent away those who were selling in church, all the businesses that were done in church, because God's house is a house of prayer.
maana nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Sasa hivi kiasi kikubwa watu wanauziwa
Right now, a big percentage, people being sold
huduma za kiroho, wanachajiwa pesa.
services, prayer services through being charged.
Mfano, unataka kumuona mchungaji,
For example, if you want to see a pastor, you have to pay a certain amount of money.
unalipa pesa. Ninawaambia hivi, hao ni mashetani, wala hawako na Yesu.
I am telling you this. Those are the devil. And they're not with Jesus.
Ndicho alichoniambia, na watachomwa moto wasipotubu na kuacha.
That is what he told me. And they will burn in hell if they don't repent and stop what they're doing.
Lakini wale waliojipeleka kuzimu
But those who went to the Hades willingly
watabakia na Yesu mwenyewe
will deal with Jesus themselves,
peke yake, maana wamemkataa kabisa.
because they've refused him.
Na baadhi ya watumishi wengine wamepotea, wala wajielewi,
And a few of these servants are lost. They don't understand.
wameiga mafundisho ya uongo,
They're lost because they copied false teachings.
wanachaji watu pesa,
They charge people to serve them.
wanabatiza ubatizo wa maji ya kikombe,
They baptize people by the cup.
wanabatiza ubatizo wa kisima,
They baptize people by the well.
wanabatiza ubatizo wa majina ya wachungaji.
They baptize people by pastors' names.
Hao wote wanatumia roho wa shetani.
All of those are led by the spirit of the devil.
Msidanganyike watu wa mataifa.
Don't be lied to.
Watu wengi wamepotea katika sehemu hizo.
A lot of people are lost.
Hata mimi peke yangu nilipotea.
Even I was lost.
Nilibatizwa ubatizo wa kikombe, haujatoka mbinguni.
I was baptized by the cup. That is not a baptism from heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu anawapenda.
Jesus loves you.
Mrejeeni, neema yake iko inakusubiri.
Come back to him. His grace is still there and is waiting for you.
Huu ni wakati wa mchana,
This is the afternoon.
usisubiri usiku.
Don't wait for the night.
Ina maana kuwa wakati wa mchana ni neema,
That means the afternoon is his grace,
lakini wakati wa usiku kipindi cha mateso ya mwisho.
but the nighttime is the time of suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Sasa hivi kanisa limebadilika,
Right now the church has changed.
ni watu wanatafuta pesa.
A lot of people are looking for money.
Watu wamejiita,
Those who have called themselves, those who have made it a project, those who have made it a project using Jesus' name.
wamefanya project, wamefanya miradi kutumia pesa za Bwana Yesu. Yesu akaniambia watu wanakopa benki,
Jesus told me a lot of people take money from the bank.
eti wanijengee nyumba mimi.
so that they can build a church.
Mimi sio masikini.
I am not poor.
Na watu hawajui hilo.
And people don't know that.
Na watu wanaona wananifanyia mimi.
And people think they're doing that for me.
Mimi siko huko.
I'm not there.
Mimi sichaji profit yoyote.
I don't charge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo watoto wa Mungu,
So children of God, more and more,
zaidi na zaidi utaendelea kuingia katika website yangu
you'll enter my website,
www.prophethebron.org.
www.prophethebron.org.
Ingia katika link ya blog
Enter the link for the blog and YouTube.
na YouTube, utapata mengi sana yatakusaidia na wewe utamjua Yesu wa kweli.
You'll get a lot from it. It will help you. And you'll know the true Jesus.
Sitaki uchomwe na moto.
I don't want you to burn in hell.
Ni kuzimu nimekwenda,
And the hate I've been to, I have seen the devil.
shetani nimemuona, joka kuu nimemuona, serikali yake yote nimeiona.
I've seen the great dragon. The whole government of hell I've seen.
Na Yesu alinipeleka kuanza kuibomoa, kuanza kuiteketeza.
And Jesus took me there so that I could demolish it, so that I could get rid of it, so I understand.
Kwa hiyo ninaelewa. Mbinguni nimepelekwa na Bwana Yesu.
I have been to heaven. Jesus took me there.
Ninawafahamu walivyo mbinguni.
I know how they are there.
Wanawatamani nyie, wanawapenda nyie, lakini Yesu amekosa watumishi wa kuwatuma.
They want you. They love you. But Jesus has not found any servants he can send.
Hata wale aliowatuma,
Even those that he tried to send, a few of them have been killed spiritually.
baadhi yao wameuliwa kiroho, wamesambaratishwa.
They've been set astray.
Lakini makusudi ya Mungu lazima yatimie.
But God's purpose must be done.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Msidanganyike tena mataifa.
Don't be lied to.
Makanisa sasa hivi asilimia kubwa wanatumia uchawi.
A big percentage of the church today is using witchcraft.
Wako manabii wa uongo, wako mitume, wako wachungaji,
There are a lot of false prophets. There are a lot of false apostles, of false pastors, false evangelists.
wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msidanganyike mtu akisema habari ya jina la Yesu tu.
Don't be lied to by those who are using Jesus' name.
Mchunguze.
Look, study him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamepewa kuzimu zizo nguvu,
They've been given that strength by the hate.
na Yesu alikwenda akanionyesha wanavyopewa,
And Jesus took me so that I could see how they've been given that power from the hate.
na nimeharibu kazi zao.
And I have destroyed their job.
Na katika dunia hii mtaona wakiporomoka.
And in this world, you'll see how they'll be destroyed.
Kwa hiyo hakuna chochote nisichokijua.
So there's nothing that I don't know.
Yesu anawataka watoto wake.
Jesus wants his children.
Siku moja alitoa machozi
One day, he cried
kuhusu wewe, kuhusu kila mtu.
because of you, because of everyone.
Akaniambia, Hebroni, kwa nini wanadamu wanatumia neno la baba yangu kutafutia pesa?
He said to me, Hebron, why are human beings using my Father's word to look for money?
Kwa nini wanatumia jina langu kutafutia pesa na kuwadanganya watu?
Why are they using my name to look for money and to lie to people?
Kwa nini watumishi baadhi yao wanazini kwa kutumia jina langu kusema mimi Yesu nimewaambia wazini?
Why are a few servants using my name in order to fornicate or in order to adulter the children of God?
Kwa nini wanatumia neno la baba yangu mimi kuwaambia watu ili waombee watoe pesa?
Why are they using my Father's name by telling people to give money in order to get serviced?
Na kuambia Hebron, nenda waambie ukweli.
He told me, Hebron, go and tell them the truth.
Nimekupa nguvu na uweza.
I have given you the strength and authority.
Niko na wewe.
I am with you.
Ningekuwa siko na wewe wangeshakuua, lakini hawatakuweza.
If I wasn't with you, they would have killed you already. But they won't be able to.
Niko na wewe.
I am with you.
Mimi Yesu naenda kuukomboa ulimwengu sasa.
He said, me, Jesus, I am going to deliver the world now.
Na nilikwisha toa taarifa hizo.
And he already gave me that information.
Shetani anajua kabisa na makao yake wanajua.
And the devil knows that. And everyone in the hate knows that.
Usiogope wakikutukana, usiogope wakikuchukia.
Do not be afraid when they insult you. Don't be afraid when they hate you.
Wananichukia mimi, walianza kwa mimi.
They hate me, not you. They started with me, but my Father's purpose went on.
Kusudi la babangu lilitimia, lakini kwako itakuwa tofauti na mimi.
But for you, it will be different from me.
Mimi niliandikiwa kufa,
It was written that I would die.
niliandikiwa kusulubiwa, ikatimia.
It was written that I would be crucified. And it happened.
Wewe ni tofauti.
You, it's going to be different.
Haya ambayo nimekuambia Hebroni, mengine ni ya kwako, siri yako na mimi, na mimi sitayasema, ni kwa ajili yangu mimi.
This that I've told you, Hebron. Others are secrets between you and I, but I won't tell anyone. It's because of me only.
Yesu anawaita.
Jesus is calling you.
Anajua wengi mmekata tamaa, wengi mmechanganyikiwa, mnaomba, lakini mpo katika ufalme mwingine.
He knows a lot have given up, and many are lost. You are praying, but you're not in God's kingdom.
Nilikwisha kusema kuwa
I've already said that.
wapo Atakuwepo Kristo wa uongo.
There's going to be a false Jesus, a false Christ.
Je, nyie mlifikiria Yesu yupi huyo?
Which Jesus did you think that was?
Ninakueleza Yesu huyo ni vipi.
I'm going to explain to you.
Ni mafundisho ya uongo.
That is a false teaching.
Ubatizo wa kikombe,
Baptism by the cup.
ubatizo wa kisima, ubatizo wa jina la mchungaji.
Baptism by the well. Being baptized by a pastor's name.
Usijalishwe wala ukisikia kanisa linaitwa la Yesu, kanisa la Holy Spirit, ukakuta wanakunywa pombe, ni mashetani yako hapo.
It doesn't matter if they're using Jesus' name or the Holy Spirit's name, and you find that they're drinking alcohol, those are the devils.
Wala msidanganyike.
Don't be cheated.
Ukikuta kanisa wanaabudu sanamu,
If you find a church is worshiping idols,
hapo sipo.
Jesus is not there.
Na kama sipo, watu wote siko nao.
And if I'm not there, all of the people there I am not with.
Nawaeleza njia ya kweli.
I am telling you the right way.
Leo mrejee.
Come back to me.
Moto umeandaliwa mkubwa sana.
There's a big fire prepared
Yako mateso yaliyoandaliwa mengi kwa ajili ya watenda dhambi.
and suffering that has been prepared for those who are sinning and those sinners, and I have seen it.
Na mimi nimeyaona. Nitaelezea wakati mwingine.
I shall explain it some other time.
Lakini wewe siku ya leo nataka uelewe kanisa limetekwa na shetani.
But you today, I want you to understand that the church has been seized by the devil.
Na kanisa lilotekwa na shetani
And the church that is seized by the devil is those that are baptizing by the cup, and those who baptize by a pastor's name, and those who baptize by the well, those who ask for money in order to give you service.
ni lile la ubatizo wa kikombe, batizo wa jina la mchungaji, batiza kwa jina la kisima, changisha pesa, yale ambayo
All that
yako kinyume na Biblia.
is opposite or is against what is written in the Bible.
Utaelewa picha hapo.
You shall understand from that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumeibuka sasa hivi watumishi wengine wanasainiwa kwenye mabega,
Right now, there are other servants who tell you that you should sign on their clothes.
labda $1,000, unasaini hapa juu,
If you're giving out maybe $1,000, you sign on the top of, on the shoulder of their suit.
ndio utabarikiwa.
Then you'll be blessed.
Hao ni mashetani.
Those are the devils.
Yesu hayuko hapo.
Jesus is not there.
Wengine wanaweza kuchukua apple, anakatakata vipande bila aibu kabisa.
Others will take an apple, they'll cut it into pieces without being ashamed.
Akiwa kanisani anasema kwamba kila kipisi
In church, it says, every piece of this apple
ni $50.
is $50.
Utakapokila maisha yako yatakuwa mazuri.
When you eat it, your life will be perfect.
Hao ni waizi.
Those are thieves.
Hao ni waizi.
Those are thieves.
Na wengine pia anavaa koti, anasema kwamba koti lake analiuza, analifanyia mnada,
And others will wear a jacket, and he'll say that I'm selling this jacket. And he will
analiuza,
auction it. He will auction it
akiwa kanisani anasema kwamba utakayelinunua utakuwa na upako,
when he's in church. He says that whoever buys it will have
utakuwa na nguvu za Mungu, utakuwa na baraka.
a strength from God. You'll be blessed.
Hao ni wachawi na waeleza.
Those are witches, I tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumekuwepo sasa hivi watu wananyang'anya magari watu
Right now there is people who will rob or take away people's cars.
kutumia watumishi.
Servants who will take away people's cars.
Hao ni waizi na hao ni maadui wa Yesu.
Those are thieves. And those are Jesus' enemies.
Na hata kama wewe mtumishi ulikuwa ujui,
And if you're a servant of God and you did not know,
utumishi wako huu ulikuwa unamfanyia shetani kazi.
the service you were doing was not for Jesus, but for the devil.
Hata ukinichukia nichukie tu, Mungu ananipenda.
Even if you hate me, hate me, but God loves me.
Lakini ujumbe wa Mungu lazima uwafikie watu.
But God's message must go to the people.
Yeye ana uchungu na watoto wake.
He is bitter about his children.
Yeye ndiye anajua uchungu aliyewazaa
He knows why he is bitter about you.
na aliyewaumba.
He who made you.
Shetani hawapendi wanadamu.
The devil does not like humankind.
Anataka muende pabaya.
He wants you to go to a bad place.
Nilivyokuwa mbinguni niliona palivyo.
When I was in heaven, I saw how it was.
Hapa duniani hakuna kitu.
You cannot compare anything to heaven.
Sasa unatakiwa ujiulize hata wewe.
Now you need to ask yourself,
Kama ameumba kwa siku 6 dunia hii,
if he made the earth in 6 days,
halafu tunapaona pazuri, na siku ya 7 akapumzika, akarudi kwake, umeshawahi kufikiria kwake patakuwaje?
and it's beautiful, and on the seventh day, he rested and went back to heaven. Have you ever wondered what heaven looks like?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila kitu kiko vizuri mbinguni.
Everything is beautiful in heaven.
Hakuna nyumba hapa duniani ambayo inakuta mbinguni.
There's no house that is worth any house that is in heaven.
Uumbaji wa Mungu ni mzuri wa hapa duniani,
God created everything very well here on earth.
lakini huko mji unaitwa Yerusalemu.
But there is a place called Jerusalem.
Nyumba zimeshaandaliwa zote.
All the houses have been prepared.
Yesu anakuangalia wewe.
Jesus is looking at you.
Na zile nyumba liona hazina watu.
And those houses don't have anyone dwelling in them.
Unapookoka tu hapa duniani, tayari unapewa nyumba mbinguni.
When you get saved here on earth, you're given a place to dwell in heaven.
Lakini wengi wameongozwa sala za toba
But a lot have been told or have been led a prayer to accept Jesus
na watumishi wa uongo.
by false servants.
Kwa hiyo hata majina yao hayako mbinguni.
So even your name is not in heaven.
Na mimi niliogopa sana, maana sikuyajua hayo.
And I was very afraid because I did not know that.
Nami ninawaeleza, nitakuwa na furaha kama na wewe siku moja utakwenda mbinguni.
And now I'm explaining to you. I will be very happy. One day we both go to heaven.
Lakini siku ya leo pokea ujumbe huu, utakuwa umempokea Yesu.
But today, I want you to receive this message. And you would have, when you receive this message, you will receive Jesus as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiogope.
Don't be afraid.
Yanatisha, lakini usiogope.
It is scary, but don't be afraid.
Duniani ukiangalia utaona kila mahali mikutano ni mingi sana.
Here on earth, you'll see a lot of spiritual crusades.
Mikutano hiyo
But those crusades,
ni kubwa, ni ya shetani.
a big percentage are for the devil.
Ninakumbuka hata
I remember one time
nilipopewa mzazi aliyenizaa kiroho,
when I was given my spiritual father,
ambaye na yeye alikuwa akimwomba Mungu kwa muda wa miaka 3.
who also was praying to God for 3 years,
Lakini Mungu akamwambia, ninamuandaa, ninakutengenezea.
but God told him that I'm preparing him for you.
Nitakuletea akiwa ameshatengenezeka.
I shall bring him to you, I shall introduce him to you when he's already prepared.
Sasa nilivokataliwa huko makanisani,
When they refused me in church,
Yesu akaniambia kwamba
Jesus told me,
usimuite yule tena mtumishi, ni baba yako.
don't call that servant of God your spiritual father.
Baba yako ni mimi.
I am your spiritual father.
Lakini sikumuelewa.
But I did not understand him.
Nikamtii.
But I was obedient.
Nikaendelea hivyo hivyo na kazi ya Mungu.
And I went on with serving God.
Nikafungua kanisa na huduma ikaendelea.
I started a church, and I continued.
Ilipofika wakati wake,
When it reached its point,
nilikwenda kumuona ambaye alikuwa ni Moses Kulola.
I went to see him. And my spiritual father was Moses Kulola.
Nilivyokwenda nikamweleza Yesu alichoniambia.
When I went to see him, I explained to him what Jesus told me.
Akaniambia, ndiye wewe kabisa.
And he said to me, you are the one who was being prepared.
Jina nilikuwa sikujui, sura ndio hii.
I did not know your name, but I have seen your face before.
Basi akanibariki.
So he blessed me.
Tuliongea mengi
We spoke about a lot
ambayo Yesu alikuwa ameniambia na yeye aliniambia.
that Jesus told me and that he told me.
Hata mimi nilikwenda siku moja Amerika
He said to me, I once went to America
nikiwa na mke wake, akiwa na mke wake.
when I was with my wife.
Kuna mtumishi mmoja kutoka Amerika alikuja Tanzania.
There was a servant of God from America who came to Tanzania.
Watanzania wakampokea wakifikiri wamempokea Yesu.
And the Tanzanians received him and they thought they had received Jesus.
Sasa alipokwenda Amerika,
So when he, Moses Kulola, went to America,
ilikuwa ni mji wa Chicago.
it was in Chicago.
Akaenda kwenye hilo kanisa kama mtu wa kawaida.
He went to that church. Like a normal son of God going to pray.
Alipofika hapo, alikuta ni kanisa la mashetani tosha.
When he reached there, he found it was a church serving the devil.
Aliondoka.
He left.
Alimlilia Mungu sana.
He cried to God.
Sema, ee Mungu, Watanzania walifikiri wamekupokea wewe,
He said to God, the Tanzanian people thought they had received you, but they had received the devil.
kumbe wamempokea shetani. Na ndivyo ilivyo hata sasa.
And that is how it is today.
Watu wengi wanawapokea watumishi
A lot of people today are receiving servants of God,
wakifikiri wanampokea Yesu, kumbe wanampokea shetani.
thinking that they have received Jesus, but they're receiving the devil.
Na ndivyo ilivyo sasa hivi.
And that's how it is now.
Asilimia kubwa sana.
A big percentage.
Afrika imeharibika, Amerika imeharibika, Europe imeharibika, dunia nzima imeharibika.
Africa is rotten, America is rotten, Europe is rotten, the whole world is rotten.
Na wako watoto wanampenda Mungu.
And there are a lot of sons of God who love Jesus.
Wamechoka, wamekata tamaa.
They're tired and have given up.
Ninawaambia Yesu yupo.
But I tell you today, Jesus is there.
Ninakwenda kuwaombea.
I'm going to pray for you, and you'll have strength, and you'll be resurrected.
Mtakuwa mna nguvu, mtafufuliwa upya, na muachane na watu kama hao.
And don't believe in servants of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawataitwa watumishi wa shetani.
They will never be called servants of the devil.
Haitaitwa kanisa la shetani,
It will not be called a church of the devil, because no one will go to a church of the devil.
kwa sababu hamtakwenda.
Chunguza matendo yao.
Just look at their actions.
Haiwezekani pastor ameokoka,
It is not possible that a pastor is saved and he is drinking alcohol.
anakunywa pombe, anaita kanisa la Holy Spirit, anabatiza watu kwa jina lake,
And he calls his church the Holy Spirit Church. And he baptizes people by his name.
anabatiza ubatizo kwa maji ya kisima.
And he baptizes people by the well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa uelewe. Na wengine wakawakataza watu wasiokoke.
Understand now. And then there are others who claim to be servants of God, but they do not allow people to be saved.
Nikuulize mtoto wa Mungu, Yesu alileta nini?
Let me ask you something. What did Jesus bring?
Yesu alileta wokovu.
Jesus brought salvation.
Sasa kwa nini nasema watu wasiokoke?
So why should you say people should not be saved?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu hakuleta dini.
Jesus did not bring denomination in religion.
Dini zilikuwepo, alizikuta na zilimkataa kupitia Mafarisayo na Masadukayo.
Denominations were there. He found them, and they refused him. Through Pharisees and Sadducees.
Hata leo hii Masadukayo na Mafarisayo
Even today, Pharisees and Sadducees are full in the church,
ndio wamejaa makanisani, lakini hawajiiti hivyo.
but they do not call themselves that.
Utawajuaje?
How will you know them?
Kwa matendo yao.
Through their actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kule kuzimu nilipelekwa tena,
I was taken to the Hades, and I looked at popular people
nikaangalia watu maarufu toka mwaka 1949
since 1949
mpaka 2013.
till 2013.
Hakuna wafalme,
There are no kings,
maraisi, mawaziri na watu matajiri tajiri sana
presidents, ministers, and these very rich people who have died.
waliofariki, hata mmoja hajaenda mbinguni.
There is none that have gone to heaven.
Wako kule chini wanateseka.
They are all in the Hades suffering.
Wako maraisi wanateswa na shetani huko.
There are those who used to be presidents who are being tortured by the devil.
Mungu ni wa haki.
God is just.
Wakadanganywa hapa duniani.
They were lied to here on earth, that when you die, we shall pray for you.
Mkifa tutawaombea. Ninawaambia, Mungu si wa wafu.
I tell you this. God is not a God of the dead.
Muda wako ni sasa.
Your time is now.
Ukishakufa basi.
Once you die, that's it.
Huu ndio maana umewekwa utengeneze maisha yako.
This is the time to put your life together with Jesus.
Ukishakata roho basi.
Once you die, it's over.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msidanganyike na habari ukifa utaombewa uende mbinguni.
Don't be lied to that when you die, you should be prayed for and you'll go to heaven.
Nikuulize swali.
Let me ask you something.
Hata wale wanaokufa vitani,
Even those who die in the army,
kama alikuwa msafi
if they were clean
atafika mbinguni.
or holy, they will go to heaven.
Kama alikuwa mchafu, mahali pake ni kuzimu.
If they were sinners, his place is in the Hades.
Lakini ninawatia moyo,
But I am giving you heart.
msiseme kuwa Mkristo tu ndio kwenda mbinguni.
Don't say that being a Christian, you go to heaven.
Unatakiwa uokoke, unatakiwa uishi maisha matakatifu, ndipo utafika mbinguni.
You have to be saved. You have to live a spiritual, holy life. That's how you'll go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mambo yameharibika kabisa,
A lot of things have been spoiled right now.
watu wamepoteza mwelekeo, watu wamechoka, lakini ninawaeleza habari njema.
People have lost direction. People are tired. But I am sending you good news.
Yesu yupo.
Jesus is here.
Alikosa watu wa kuwatuma.
He did not have anyone to send.
Wako baadhi ya watumishi
There are few servants
katika dunia hii wanaosema kweli, na hawa hawapendwi,
in this world who are saying the truth. But those ones are not liked.
na hawa hawajainuka.
And they have not been elevated yet.
Lakini wale wanaosema uongo, wale wa shetani, ndio wanajulikana dunia hii sasa.
But those who are lying, those of the devil, are the ones who are known in the world.
Wametawala Afrika,
They are all over Africa.
wametawala Europe, Marekani ndio shetani ameweka miguu kabisa.
They're all over Europe. The devil has settled in America.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Lakini msiogope.
But don't be afraid.
Hata watu wa Amerika msiogope.
Even those in America, don't be afraid.
Amerika pia ni nchi yake Mungu.
America is God's country.
Europe yote ni ya kwake.
All of Europe is his.
Shetani tu aliharibu.
It's just the devil who spoiled it.
Wala msimlaumu Mungu.
Don't blame God.
Makosa ni ya watumishi waliotumwa wakaenda kinyume na Mungu.
The problem is with the servants of God who have gone astray from God.
Akaniambia Bwana Yesu,
Jesus told me,
Mungu ameshafikisha ule muda wa yeye kuja,
it is time for me to come, Jesus said to me.
lakini sijui siku wala dakika.
I don't know what the day or the minutes or the hours, but it's time for me to come.
Sasa nenda kwa mataifa yote, waeleze, watakaosikia watapona,
So go to all nations and tell them, those who hear will be delivered.
watakayekataa hawatapona.
And those who don't hear and are hard-headed will suffer.
Na wala usiogope.
And don't be afraid.
Hata mimi kipindi changu Wako walionisikiliza,
Even me in my time. There are those who listened to me, and there are those who rejected me.
wako walionikataa, na wataendelea hivyo hivyo.
And it's going to be like that.
Lakini kaeleze ukweli, wapo watoto ambao wananitafuta, wanaomba sana, wanalia sana, lakini hawajaiona kweli yako.
But go tell them the truth. And they are children of mine who are looking for me and are praying a lot and are crying a lot. But they haven't seen the truth.
Wanadanganywa, wananyang'anywa mali, wanatumikishwa.
They have been lied to. They have been stolen from. They're made to do things that they are not supposed to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akaniambia kwamba
Jesus told me that
watumishi wamemkataa,
a lot of servants have rejected him.
na ndio maana wanachukua pesa za watu,
And that's why they take money in order to serve people.
ndio maana wanauza huduma,
And that's why they sell their services.
ndio maana wanachagua watu wenye pesa.
And that's why they choose people who are rich.
Na wengine wametoka katika nchi mbalimbali,
And others have come from different countries.
wameenda nchi za Ulaya, wameenda Afrika na sehemu mbalimbali, wakitumia uchawi, wakijiita ni wainjilisti, wakijiita ni wachungaji, mitume na manabii.
They've gone to Europe. They've gone to Africa. And a lot of places. When they use witchcraft. And they call themselves evangelists, pastors, apostles, and prophets.
Lakini sio mimi Yesu nimewatuma.
But it's not me, Jesus, who has sent them.
Wanawadanganya watu.
They lie to people.
Hao ni wafanyabiashara
Those are business people in a big way.
kiasi kikubwa sana. Lakini msiogope, na nyie mnaujua ukweli.
But don't be afraid, because you know the truth.
Ndio maana unaombewa sana, hauoni majibu.
And that's why you've been prayed for a lot, but you're not finding answers.
Ndio maana unaombewa sana na umeokoka, hauishi maisha matakatifu.
That's why you're prayed for a lot, and you're saved, but you don't live a holy life.
Shida iko kwako, shida ziko kwa watumishi.
The problem is not with you. The problem is the person who is leading you, and I'm telling you the truth.
Nami ninawaambia ukweli, mnaongozwa na watumishi wenye roho ya shetani, lakini hamwezi kuijua.
Those who are leading you have the spirit of the devil. But you will not know.
Mimi ninawafungua macho mkaende kusikia.
I am opening your eyes so that you can see it.
Najua wengine wananiona mimi ni mpumbavu,
Now, a lot of people think I'm lost.
na watu wengi wamenicheka sana.
And a lot of people have laughed at me.
Hebron, wewe ni mjinga,
They say, Hebron, you're silly or stupid.
au utafuti pesa, ungekuwa tajiri sana.
You're not looking for money. You'd have been very rich.
Lakini mimi sihitaji utajiri wa unyang'anyi.
But I don't want richness that comes from stealing from people.
Ninachojua baba yangu ni tajiri.
What I know is my Father in heaven is rich.
Najua hata hii dunia ni ya kwake.
And I know that this earth is his.
Najua na mimi ni mfanyakazi wake.
And I know that I'm his servant.
Najua ni mtoto wake.
And I know that I'm his child.
Lazima kusudi lake litimie.
His purpose must be done.
Shetani amewadanganya watu
The devil has lied to people.
na watu hawajielewi.
And people don't understand.
Lakini wako watumishi wanaenda kuzimu kabisa,
But there are those servants who go to the Hades.
wanajiita manabii,
And they call themselves prophets.
ni waongo.
But they're liars.
Kama vile shetani alivyo, amekopi Biblia vile vile.
Just like the devil is. He has copied the Bible just the way it is.
Ana Biblia yake.
He has his own Bible.
Hata katika nchi fulani imetoka Biblia ambayo
Even in a certain country, a Bible has come.
ina jina la mtu binafsi.
It has someone's name.
Ninachowaeleza, hiyo Biblia imetoka kuzimu.
What I'm telling you is that Bible has come from the devil.
Unapoisoma tu umeshachukuliwa wewe.
When you read it, you've been taken to the Hades.
Na yule aliyeandika hiyo Biblia, ninataka niwaeleze, hiyo Biblia niliona kuzimu toka mwaka 1952.
And that person who wrote the Bible, I want to explain something to you. That Bible, I saw it in the Hades since 1952.
Ilikuwa ikiandaliwa na shetani.
It was being prepared by the devil.
Na huyo aliyeiandika Biblia, aliyetoa hiyo Biblia duniani, sio yeye ameandika, ila yeye anaendaga kuzimu.
And the person who produced that Bible, it's not him who wrote it, but he goes to the Hades.
Yupo katika nchi ya Marekani.
He's in America.
Lakini muelewe, Mungu amjui.
But understand this. Jesus does not know him.
Kwanza mchunguze yeye, angalia matendo yake.
Look at him. Look at his actions.
Inawezekana aandike Biblia?
Is it possible that this person has written a Bible?
Biblia imeandika hivi,
The Bible has written.
mtu asiongeze maneno ya kitabu cha unabii huu.
The Bible is written that nobody should add anything to this prophecy.
Leo hii iweje mtu ajiite Mungu?
How is it that today someone is calling themselves God?
Kwa nini waseme Yesu alioa?
How can they say that Jesus married?
Lazima mumtetee Bwana Yesu.
You must be on Jesus' side.
Huo ndio ukweli.
This is the truth.
Na ile Biblia ilivyoletwa huku duniani,
And when that Bible was brought to earth,
yule aliyeileta na kuisambaza, yeye tayari atarudi kuzimu.
the one who brought it to earth and spread it, he has already accepted to go to the Hades.
Na wewe unayeisoma unafanyika mwanachama, utarudi kuzimu.
And you who reads it, who becomes a member of the Hades.
Kwa hiyo ni vitu vya kukataa, ni vitu vya kukataa.
So these are things to refuse, things to reject.
Nilipoitwa na Yesu, nilikuwa nakaa na watumishi baadhi,
When I was called by Jesus, I used to sit with servants of God because I did not understand a lot of things.
kwa sababu nilikuwa sielewi vitu vingi, nikifikiri nitashauriwa.
I thought that they would help me or advise me.
Lakini Yesu aliniacha niyaone.
But Jesus allowed me to see it.
Siku moja mtumishi mmoja akaniambia katika kikao kimoja,
One day a servant told me, in one of our meetings,
moja ya hoteli moja iliyoko Arusha, Safari Hoteli, tulikuwa tunakunywa kahawa.
in one of the hotels in Arusha, Safari Hotel, we were drinking coffee.
Akawa ananiambia, Hebron, una watu wengi sana, wana magari, matajiri, wasomi.
And he told me, Hebron, you have a lot of people in your church. They have cars, they're rich, they are educated.
Tafuta wamama 60
Look for 60 women, strong women.
wa nguvu. Mimi nikifikiri kwamba
When he said that, I thought
ni wamama waombaji.
these women were for prayer.
Akaniambia ni wamama
But he told me, these women are for,
utawaambia wawe patina wako.
you will tell them to be your partner.
Kila mwezi watakupa kama
Every month, they will give you about
dola 100.
$100 every month.
Kwa hiyo kwa mwezi una dola 6,000.
So every month, you have $6,000.
Sasa Hebron, maisha yako hayajabadilika.
Now, Hebron, hasn't your life changed?
Niliogopa sana.
I was very afraid.
Nilirudi nyumbani, nikasikia sauti ya Mungu.
I went back home and I heard God's voice.
Hebron, umeyaona hayo?
Hebron, haven't you seen this?
Ndiyo nilikuwa nakwambia.
That is what I was telling you about.
Nilikuwa pale.
I was there.
Wale wote si watumishi wangu.
All of those people are not my servants.
Najua ni marafiki zako, lakini siko nao.
I know they are your friends, but I'm not with them.
Hayo ndio wanaenda kuwatesa watoto wangu.
That's what they are doing to my people.
Lakini nakueleza Hebron, usirudi huko.
But I'm explaining to you, don't go back there.
Ondoka.
Go away.
Nitakuongoza peke yangu kama Musa nilivyomuongoza.
I will lead you myself. Just how I led Moses.
Sema kweli yangu.
Say the truth.
Katika hao hao
Between these people, there are those who liked me, but they have been spoiled or they have been led the wrong way.
wako walikuwa wananipenda, lakini wamenajisika. Nenda waeleze watu wasidanganyike tena.
Go and tell people not to be lied to again.
Mwanangu anarudi.
Jesus is coming back.
Je, hao wanaowaongoza nitawapata wapi?
And those who have been led falsely, how will I get them?
Mimi nawachukua kondoo,
I take my children
nitakuja kwa mchungaji, nitamuuliza hesabu yako ya watu wako wapi.
and I'll come to a pastor. I will ask him what he did, what his job was.
Sasa Hebron, huyo mchungaji ataenda kumuuliza hesabu gani?
Now Hebron. Now that pastor, what am I going to ask him?
Kwa sababu si wangu, anapeleka kwa shetani.
Because he's not mine. He's taking them to the hate, to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mzidi kufunguka watoto wa Mungu.
May you continually be opened about Jesus' work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaniambia Yesu, mimi sina patina.
Jesus told me, I don't have partners.
Kama kazi ni ya kwangu, nimemwambia mtumishi asisumbukie nini.
If it's my job, and I've sent the servant, and I've told him not to bother about anything, if I water the grass and the trees and the animals,
Kama majani ninayanyeshea na miti na wanyama, je, mtumishi wangu itakuwaje?
isn't my servant better?
Lakini watumishi walioingia upande wa shetani
But those who have gone to the devil's side will bother about life, will bother about their empty stomach, because the devil is a poor person.
wanasumbukia maisha, wanasumbukia matumbo, kwa sababu shetani ni masikini, na shetani anawaibia watu,
And the devil is thieving people,
kwa sababu wakijua watu, wakitajua jina la Yesu
because he knows people. When they are told about Jesus, they will run to it.
wanakimbilia. Ndivyo ilivyo.
That's how it is.
Niliwatuma watumishi kabla yako Hebron,
I sent servants of God before you, Hebron.
wengine wameniacha, wengine mpaka sasa hivi hawajasema kabisa,
Some have left me. Some have not said what I've sent them.
wanaogopa na washangaa sana.
They are afraid. I am astonished by them.
Nenda waulize,
Go and ask them.
nitawauliza ile siku ya mwisho.
I will ask them. On the last day, I didn't talk to them about teaching against sin.
Sikusema nao bure kuhusu kukemea dhambi. Sikusema nao bure kuhusu kusema kweli.
I did not talk to them to say the truth, and they did not do it.
Wako wapi sasa?
Where are they today?
Hebron, songa mbele,
Hebron, go ahead.
niko na wewe.
I am with you.
Mataifa yote na kwenda kuyakomboa kupitia wewe.
All the nations I am going to deliver through you.
Jinsi ulivyo, haijalishi.
Just the way you are. It does not matter.
Tazama Paulo alivyokuwepo.
Look at how Paul was.
Nilimtumia, nilikujua wewe na nilikuficha.
I used him just the way he was. I knew you, and I hid you.
Shetani analia, kwa nini ya kunijua?
The devil is crying. Why he did not know you.
Mimi nilijua.
I knew it.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawatangazia dunia nzima, Yesu amjui mtu anaitwa Patina.
Praise the Lord. So I'm telling the whole world, God does know anyone called the partner.
Tena yule aliyejisema kabisa anajulikana na mchungaji.
Even that one who said, I've been known by the pastor.
Yesu ameniambia hajatuma wachungaji kutafuta watu wenye pesa.
Jesus told me, he did not send pastors to look for rich people.
Yeye afanye kazi,
He was sent to do God's work.
atanyanyua watu.
He will elevate people.
Lakini leo hii anaangalia mwenye pesa.
But today, Those who are rich are the ones who are served.
Ndio mmenyang'anywa hivyo, na ndio ukweli hivyo.
Those who have been done for like that have been robbed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wamenyang'anywa magari wakiambiwa Yesu anayataka.
People have been taken their cars from when the pastors say that Jesus wants the cars.
Yesu hajatuma vitu hivyo.
Jesus did not send things like that.
Hao ni majangili, hao ni waizi, wanatumia jina la Bwana Yesu, wamejaa kila mahali.
Those are thieves. Those are thieves. They're using Jesus' name. They are all over the place.
Wengine ili akubariki anakuambia toa pesa mkononi
Others, so that they bless you, they will tell you to give you money,
kwa kiasi fulani, ndio anakubariki, ndio anakutabiria.
a certain amount of money, then they will bless you. And then they will prophesy.
Hao wote ni wachawi, na ndivyo ukweli.
All of those are witches, and that is the truth.
Neno la Mungu limesema kwamba nimekupa bure, toa bure.
The Word of God says, I have given you, freely been given, freely give.
Kwa nini anakuambia leta hela ndio akubariki?
Why should he tell you to bring money to be blessed?
Hao ni waganga wa kienyeji, ni ufalme wa shetani huo.
Those are witch doctors. That is the kingdom of the devil.
Mtawajuaje?
How will you know them?
Kwa matendo yao.
By their actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usitishwe.
Don't be scared, frightened by it.
Sasa hivi watumishi wengi wako kwenye mtandao wa Freemason,
A lot of servants who call themselves servants of God are in Freemason, are in Illuminati.
wako kwenye chama cha Illuminati, wengine ni waganga wa kienyeji lakini wajulikani.
Others are witch doctors, but they're not known.
Alafu leo hii wanakuja kuwahubiria.
And then today they come and talk to you about Jesus.
Ni waongo, wanawadanganya.
They are liars. They are lying to you.
Yesu anawataka watoto wake.
Jesus wants you.
Njoo we mama, njoo we baba, njoo we binti, njoo we kijana, njoo watoto, njoo leo.
Come you mother. Come you father. Come you girls and boys. Come little children. Come today.
Yesu anakuhitaji, wala usiogope, usitishwe tishwe tena.
Jesus wants you. Don't be afraid. Don't be afraid.
Wengi ninaona sasa hivi mmezikwa kwenye makanisa,
A lot of you have seen have been buried in churches.
wengi mmeshikwa nyota zenu,
Others have been taken their stars.
mmefanywa vitega uchumi wa watumishi,
You have been made a project.
mambo yameharibika.
Things have gone wrong.
Amenituma kusema ukweli wake, na wewe hakikisha kwenye neno lake, uovu ukemewe.
Jesus has sent me to say the truth and to make sure that his word, the sins may be said against.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wameibuka wachungaji,
There have come certain pastors who write names of those who give out good offerings,
wanaandika majina ya wale wanaotoa pesa za sadaka, na wanawapa risiti.
and they give them receipts.
Hao ni waizi.
Those are thieves.
Imeandikwa kwamba utoapo sadaka yako, kushoto wala kulia isijue.
It has been written, when you give out your offering, left or right should not know.
Lakini waizi hawa wanakuambia andika namba ya simu, namba ya email, wanakupa na risiti, wanakuwekea faili lako kuangalia inkamu yako.
But these thieves will tell you to write your number, your email, and they give you a receipt. They put a file with your name to see your income.
Hivi nikuulize swali, Yesu anahitaji email yako?
Let me ask you something. Does Jesus need your email?
Yesu anahitaji simu yako akupigie akwambie asante umenitolea?
Does Jesus need your mobile number so that he can call you and tell you, thank you, you gave me your offering?
Hao ni majangili, hao ni wajangili, na ndivyo mambo yalivyo.
Those are thieves. And that's how it is today.
Mmeibiwa, hizo sadaka zote zienda kwa Mwenyezi Mungu.
You have been robbed. All the offerings you have given, it has not gone to God.
Na wengine wamewekewa madeni kanisani, wanadaiwa balance ya sadaka,
And others have debts in church. They have debts from their offerings,
aidha ya fungu ya 10,
either from their tithes,
mwezi fulani hajatoa,
a certain month they haven't given.
wanakufuata nyumbani, leta pesa ya Mungu, unadaiwa na Mungu.
They follow you at home and tell you to pay your debt.
Hivi nani aliyewaloga?
Who is playing with your mind?
Msilipe, mnaibiwa.
Don't pay. You're being robbed.
Kafanyeni maendeleo yenu, msonge mbele.
Use that money to develop and go forward.
Watu wameshindwa kusomesha watoto, wameshindwa kununua magari, wakati Mungu amewabariki, sababu ya majangili.
People have not been able to take their children to school. They haven't been able to buy cars while God has blessed them because of these thieves.
Pesa hizo hizo baadhi yao wanafanyia biashara za madawa kulevya,
Though the money you've given, they are using it on drugs.
wanafanyia uzinzi, wanalewa,
They're using it on adultery. They are using it on alcoholism.
wanapeleka kuzimu.
They take it to the Hades.
Nataka nikuambie habari moja.
I want to tell you something.
Utajiri wako ambaye umetoa pesa sehemu hizo, pasenti fulani inaenda kwa shetani na nyingine inabaki kwa mtumishi.
Your richness that you have given out in these places, a certain percent goes to the devil, and the other one goes to the servant of God.
Yeye anazidi kutajirika,
He becomes rich, and you become poor.
nyie mnazidi kupotea. Lakini hata nawaambia, mwisho wake atachomwa.
But I tell you this, at the end he will be burnt.
Mwisho wake atachomwa.
He will be burnt in hell.
Yesu sio kwamba waoni.
Jesus, it's not that Jesus doesn't see them.
Hata sasa hivi anakuangalia, hata sasa anakusikia.
Even now he sees them. Even now he hears you.
Haijalishi unatukana, utapambana na yeye ile siku ya mwisho.
It doesn't matter if you're insulting me, you shall meet Jesus on the last day.
Haujui labda kesho unaondoka, au baada ya ujumbe unaondoka.
You don't know if you'll die tomorrow. You don't know after this message you'll die.
Rekebisha ujumbe wako,
Make your life right with Jesus.
rekebisha maisha yako.
Make your life right.
Wengi wametekwa, Mnafunga sana ni bure.
A lot have been captured. You pray a lot for nothing.
Mnasafiri kwenda nchi mbalimbali kumtafuta Mungu lakini hakuna.
You travel a lot to look for God, but there's nothing.
Mimi nasema ni vizuri sana mnampenda Yesu.
I say that you love Jesus and that's a good thing, but a lot have gone to the devil.
Lakini wengi wameenda kwa shetani. Huko huko ndio wamenyang'anywa nyota.
That's where your star was taken from you.
Ni bora ukae nyumbani kwako sasa hivi mpaka ujue mahali kuna kweli ya Mungu.
It is better you pray at home until you find the right church with the right servant of God.
Mungu atakulinda.
God will protect you.
Kwa sababu ukiingia tu na wewe umetekwa.
Because if you go to a place like that, you're instantly captured.
Shetani ninamfahamu.
The devil I know.
Ninamuelewa vizuri.
I understand him very well.
Ninafahamu mpaka ofisi yake.
I know until his office.
Ninafahamu mpaka nyumba ya joka kuu alikuwa anakaa.
I know where the great dragon lives.
Na wako baadhi ya watu nimeshawatoa huko kanisani kwangu
And there are few people who were at the hate that I've already taken out of there.
ambao walitekwa hapa duniani wakawa wanatumikishwa na shetani.
Who were? They were captured here on earth by the devil.
Na mmojawapo alikuwa kazi yake ni kuwabariki watumishi wa kipepo.
And one of them had the job of blessing these servants of the devil.
Shetani alimfanya kama chombo chake.
The devil used to use him as his tool.
Na hata watumishi wanajua
And even these servants of the devil know him.
mambo hayafai sasa hivi, mambo hayaendi,
Things are not right right now. Things are not going in churches right now.
lakini ni kazi ya Yesu wanaifanya.
But now Jesus is here to deliver.
Shetani alishaipindua kabisa dunia hii.
The devil had already taken over the world.
Watu wakaona hakuna Mungu tena,
And the people saw that there was no God.
lakini yuko Mungu.
But God is there.
Yupo kabisa.
God is there.
Mungu hana tatizo.
God has no problem.
Tatizo liko kwa wanadamu.
The problem is with humankind.
Wamejiita, wameacha njia, wengine wanaenda kuzimu kabisa,
They have called themselves, they've gone astray, and those who go to the hate knowingly, when they pass through, they have a gateway through China, Nigeria, America,
wakipitia China, Nigeria, Amerika, hata Australia na India, na mengine ni madogo madogo, lakini nimetumwa na Yesu, nimeyabomoa yote
even in Australia, India as well, and in other small places. But I was sent by Jesus and I've destroyed all the gateways
kwa jinsi alivyotaka ninavyojua mimi,
in a way that I know myself, which I can't explain.
ambayo siwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa limeharibika,
The church has been destroyed.
mambo yameharibika.
Things are not going right.
Wamekuja wengine
There are others who have come
wametengeneza stika,
and they've made stickers.
anakuuzia stika, anakuambia hiyo stika ina nguvu za Mungu.
He will sell you that sticker. And he will tell you that that sticker has the power of God.
Na kueleza hivi, nguvu ya Mungu haikae kwenye stika.
I'm telling you this. God's strength is not on a sticker.
Ile stika unapokaa nayo, ninakueleza habari njema, inaiba maisha yako, yanaenda kwake.
When you stay with that sticker, I tell you this, it steals your life and everything that belongs to you, and it goes to that certain servant of God.
Au kwa namna nyingine, ndio irizi za siku hizi.
Or in another way, it's witchcraft.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wengine wanatengeneza stika vidole vyake hivi,
Others make stickers of their fingers and put it on a paper.
anaweka kwenye karatasi, watu wananunua kanisani, eti ina nguvu inamlinda.
And people buy it in church. And they say that it has strength that will protect them.
Huo ni uchawi.
That is witchcraft.
Sasa niwaeleze, msidanganyike.
Let me tell you something.
Leo usimame imara.
Don't be lied to. Stand on your own feet.
Yesu anakupenda sana.
Jesus loves you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaendelea tena kuelezea habari nikiwa naongea na Yesu.
I shall continue telling you about when I was talking to Jesus.
Mpango mzuri juu yako wewe, na vile alivyoniambia.
Good information over you and what he has told me.
Yeye si ombaomba, yeye si mnyang'anyi, yeye ni mkweli.
He is not a beggar. He is not a thief. He is true.
Ukiomba na kujibu.
When you pray to him, he answers.
Lakini watu wengi ndani ya mioyo yao ziko madhabahu za shetani.
But a lot of people, in their heart, they're altars of the devil.
Wanaomba hakuna majibu,
You pray and there are no answers because the devil is a liar.
kwa sababu shetani ni mwongo. Sasa leo uelewe, lakini haukuelewa.
So understand this today, because you did not understand.
Leo iko neema ya Mungu.
Today there is God's grace.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Na zaidi, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana,
And I invite you to the church of Yesu ni Bwana
Yesu na Mwokozi wa mataifa yote, Arusha, Tanzania.
na Mwokozi wa Mataifa Yote, Arusha, Tanzania.
Nitakuombea, nitakufungua.
I will pray for you. I will deliver you.
Usije hata na shilingi 100.
Don't come with a single dime.
Huyo ndiye Mungu.
That is God.
Yaliyoshindikana yote katika maisha yako,
All that has not happened in your life,
wewe njoo, Yesu atakufungua, atakuonyesha njia, atakutengeneza.
come. God and Jesus will deliver you. He will show you the way. He will make you right.
Na kama hatujaonana hapa, tutaonana mahali popote.
And if we haven't seen each other here, we'll see each other somewhere else.
Tuzidi kumwomba Mungu.
Let's keep praying to God.
Ninawasihi mrejee Bwana Yesu.
I beg you to come back to Jesus.
Yesu anahuzunika sana.
Jesus is sad.
Amekataliwa na watumishi kiasi kikubwa sana.
He has been rejected by a big percent.
Wameenda kwa shetani na kuongoza watu kwa shetani.
They've gone to the devil and have led people to the devil.
Usitishwe na dini kubwa, sijui dini ndogo.
Don't be scared by religion.
Yesu hana dini.
Jesus does not have denominations.
Yesu yuko kwa ajili ya watu wote.
Jesus is there for everyone.
Kwa lugha nyingine wanamuita Nabii Isa.
In another language, he is called Prophet Isa.
Yeye atakuja ile siku ya mwisho.
He will come on the last day.
Anakuhitaji wewe.
He needs you.
Njoo Bwana.
Come.
Come please.
Come.
Anakupenda.
He loves you.
Sema Bwana Yesu,
Say, Jesus,
nakupenda.
I love you.
Naomba unisamehe
I beg you to forgive me all my sins that I have done knowingly and unknowingly.
dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutojua. Naomba uniandike jina langu,
I pray that you write my name
unishike mkono kuanzia sasa na hata milele.
and you hold my hand from now and forever.
Unifufue,
Resurrect me, lead me, hold my hand so that I'm not seized again.
uniongoze, nishike mikono, nisitekwe na mimi tena. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Father, in the name of Jesus, I cover them in the blood of Jesus.
Ninawainua maisha yao, ninawaombea amani,
I elevate their lives. I pray for peace in their lives.
ninaondoa hofu,
I remove fright in their lives.
ninapiga nguvu zote za mapepo, majini,
Powers of Satan and his agents.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninakutenga na dhambi.
I take you astray from sin.
Mungu akubariki.
God bless you.
Tutaonana tena wakati mwingine, kama si hapa duniani, mbinguni.
We shall see each other another time. If it's not here on earth, then in heaven.
Namkataza shetani akukimbie, akuogope, avunjike vunjike, na wachawi wote wafe, na hata katika nyumba yako uchawi wote ubomoke, balaa mikosi zote iondoke, magonjwa yatoke,
And I refuse the devil, and he shall run from you, and he shall be afraid of you. He shall be broken, and all the witches should die. And even in your house, witchcraft shall not remain. All the bad things shall not remain. Sickness should go away.
vifungo viondoke.
All the baggage should go away.
Ninaweka huru katika jina la Yesu.
I free you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.